Mkoa wa Singida tulipewa fedha bilioni 5.8 kujenga madarasa 290. Lakini tukasema tumepata bahati, Rais katuletea pesa, tukajiuliza maswali. Tukakuta kuna baadhi ya shule madarasa yaliyopo yanatosha. Kwa ukiongeza madarasa mengine, ake unachofanya wazungu wanasema ni white elephant, yatakuwepo hayatumiki kwa sababu ni mengi. Kwa busara yetu kama viongozi tuliopewa dhamana, tukaamua kujenga shule mpya 7 mkoani Singida. Na kila shule Manyoni tukapata shule 4, Singida kwa maana ya manispaa na vijijini tukapata shule 2 na Iramba shule 1. Tumetembelea shule hizo. Ukiona kule ambako tumeanzisha shule mpya unaenda kilomita mpaka 25 kukuta shule. Tukasema hapana, hawa watoto lazima tuwasaidie. Na bahati njema wananchi wetu huko ambako tumepeleka shule wamejitolea na wao wamejenga baadhi, kwa sehemu nyingine mpaka wamejenga madarasa ya ziada, halmashauri zimejenga vyoo, tumetengeneza mazingira ya shule mpya kama inavyotakiwa. Ni matumaini yangu shule hizi zitakuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wa Singida. Baada ya hapo tukakubaliana na wenzangu, tuliita kikao again. Mimi naamini katika kukubaliana kwa pamoja kwa wote. Tukakubaliana tarehe 15 mwezi wa 12 tuwe tumemaliza kujenga madarasa yote 290. Kazi haikuwa rahisi, imefanyika. Napenda kusema, tukasema tutazifungua kwa kila wilaya. Kwa kweli Ikungi wamekuwa wa kwanza, wamemaliza kazi yao. Na leo niliomba wakurugenzi waje na wakuu wa wilaya. Tungeweza kuja hapa na Jerimuro na wananchi hawa tukafanya hii kazi. Lakini nitaka wenzangu waje angalau tupate uchungu kidogo kwamba mbona wenzetu wameweza. Wako watu watasema madarasa ni machache 29. Hey, kuna watu, kuna halmashauri madarasa 10 hawajamaliza. Kwa hoja hapa sio madarasa machache. Hoja ni juhudi na walivyojipanga wenzetu kwenye wilaya na kwenye halmashauri. Nimpongeze Dedi aliposema wana mpango wa kugawa miti 500 mpaka 1000 kila shule ya sekondari. Naomba hili mkuu wa wilaya tulisimamie, kila sekondari zote 32 wapewe miti ya kupanda mwaka huu ili kuongeza mandhari na kulinda mazingira ya wilaya yetu. Naamini tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Nimalizie kwa kusema, ndugu zangu, nawashukuru sana. Tumetimiza wajibu wetu. Leo nina hakika tarehe 9 mwezi wa kwanza watoto wa Ikungi wote waliofaulu watakwenda shuleni. Na mimi nataka nimalizie kwa kusema, kwa wale watu wazima mnakumbuka kulikuwa kuna first selection, kuna second selection. Sababu gani? Hakuna madarasa. Na nadhani hii ndio faida sasa tunaona tuna rais mwanamke. Wanawake by nature wanajali watoto wao. Na nchi hii sasa inaongozwa na rais anayejali wananchi wake. Sisi wanaume, mwananza kalala njaa usijali sana, lakini wakina mama atafanya kila analoweza kuhakikisha watoto wanapata chakula. Unaweza ukaona Rais Samia anafanya kila linalowezekana kwamba sasa hakuna habari ya second selection. Ikifika tarehe 9 watoto wote wanaingia darasani. Hii ni kazi kubwa sana. Kazi hii inafanywa na Rais Samia, tunampongeza sana. Mimi nilikuwa nawaambia watu, nchi hii tunakata karibia 4800. Tunakata ngapi? 4800. Marais watano kwa ujumla wao walijenga sekondari Kwa miaka yote hiyo labda kata 3,000 karibu na 500. Marais wangapi? Watano. Rais Samia kwa mwaka wake huu wa pili wa urais anajenga kata 1,000 za sekondari. Akikaa miaka 10 itakuwaje? Maana yake kila kijiji tutakuwa na sekondari. Hiyo ninayo hakika. Kwa fanya hawa watano kwa mkusanyiko wao wamefanya shule ngapi? Za kata 3,000 karibia na 500. Huyu mmoja, na hii ndio tofauti ya mama. Leo anajenga shule za sekondari za kata 1,000. Ameanza safari ya kujenga shule maalum ya wakina mama, kwa maana wasichana, kwa nchi hii kila mkoa shule moja, na sisi tunajenga shule moja pale Manyoni. Shule ambayo itakuwa ni ya vipaji maalum vya